Majibu yangu hapa hapa.
Sasa sikiliza.
Zamu yenu na nyie kuliwa.
Ni bora ucheze makali ya mke wangu.
Eh?
Kuliko ni kodi yangu.
Fursa kama hizo huwa zinatokea mara chache sana.
Dharura huhalalisha hata haramu.
Mara nyingi napata hizo hisia, fikra kama hizo huwa zinanijia.
Je, kama kuna msiba?
Matatizo yako mimi ya nusu kabisa.
Kwa maana hiyo umekuja kunisimanga, sio?
Hauko mbali na ukweli.
Hilo lazima ulijue.
Uko jirani kidogo na ukweli.
Mwezi wa pili mkataba umeisha, mpaka leo hujapata shilingi moja. Kwa nini lakini?
Ukosefu wa misingi fanana.
Kwa hiyo leo umekuja kunifundisha maadili mimi.
Tukashindwana. Wewe nipatie tu mitihani na uhakika kabisa nitafeli.
Kufeli shuleni sio kufeli maisha.
Kabisa. Msomi kama mimi sio mtu wa kukaa kutafuna maandazi kila kukicha.
Elimu ya kidato cha sita uliokuwa nayo haiwezi kukufikisha kokote.
Kila kukicha. Ndio.
Tumesitisha mkataba wako.
Kwa nini usingeniambia huko huko kwamba bwana usije?
Moyo wangu ndio umeamua maamuzi haya.
Na utalazimika kurudisha gari na nyumba ya ofisi.
Nashukuru kwa kunipotezea muda.
Usiniambie kwamba umemfukuza.
Kwa siku ya leo imekula kwako.
Nyota yangu mimi ya kaniki.
Unategemea sisi tutaishiishi vipi hapa?
Kwani wewe huna wazazi? Nawalisha. Huna ndugu? Wamenichoka. Huna marafiki mtaani huko? Hao ndo kabisa. Hawataki kuniona. Kabisa.